Obviously mimi sehemu yangu ni Zanzibar, ni kitu changu cha kazi bana, mimi naripoti kutokea Zanzibar. So na make sure kwamba ripoti zote za AyoTV kama kawis kama dawis nazikamata na naziripoti. Bana, leo kwenye exclusive interview nimepata nafasi ama nimemtafuta kakake na Zuchu anaitwa Suma Kopa. Yani huu ni mtoto kabisa wa Bi Khadija Kopa. Sasa leo tuko naye kwenye exclusive interview. Nataka kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na uhusiano wa Diamond pamoja na Zuchu. Je, ilikuwa inasemekana kwamba za chini chini kwamba Diamond bana amekuja kimya kimya Zanzibar na amekuja zake kutoa posa. Sasa leo niko na kaka yake. So hayo yote kama ulikuwa umewahi kuyasikia au namna gani vipi, jamaa atafunguka. Lakini kuhusiana na maisha ya Bi Khadija Kopa, jinsi gani ambavyo alivolea watoto wake, maisha ambayo anayoishi Suma Kopa hapa akiwa Zanzibar. So leo tuko naye kwenye exclusive interview na kusihi kwamba kana asili kufahamu mengi ambayo kaka yake na Zuchu, mtoto wa Bi Khadija Kopa, Suma Kopa, utafahamu mengi ambayo labda ulikuwa uyafahamu. Mimi naitwa Said Hamis, unaweza ukaniita Diswaga, na hii ni Ayo ENT, Ayo Entertainment. Na Suma, wewe ni mtoto wangapi kwa Bi Khadija Kopa?
Mimi ni mtoto wa pili badala ya marehemu Omari, mimi afu Mohamed afu mwisho ndo Zuhura. Ni mtoto wa pili katika watoto wanne.
Kwa maana ya kwamba wanaume ni watatu. Okay, yeah. So Suma, kwa nini wewe maisha yako yamebase sana Zanzibar na sio Dar?
Zanzibar ndo nyumbani. Afu mimi nimelelewa na baba, unajua. Mimi nimelelewa na baba yangu, sijabase sana kwa mama kwa sababu wengine wote wamelelewa na mama. Sasa mimi nilikuwa nampenda sana mzee. Sio semi mama simpendi, lakini maisha yale ya anavyonitreat mzee, nilikuwa napenda maisha yake sana na kusimamia katika mambo yako binafsi, afu nilikuwa napenda kutembea naye mimi mwenyewe babangu. Yaani kifupi kama nilitokezea choice ya kumchagua baba, sio kama simpendi mama, hapana, napenda wote wazazi wangu nashukuru. Lakini mimi nimebase sana kwa baba, kwa baba yeye alikuwa anaishi hapa, kwa hiyo ilikuwa mimi maisha yangu ni hapa tu. Da, nikienda kutembea narudi.
Suma, naomba uniambie hivi Bi Khadija yeye ni bi mkubwa namna gani yani kwenye kwa watoto wake?
Ni mama mmoja ambaye anajali kwanza, hususan maendeleo ya watoto wake, kujielewa pia, kwa sababu wakikuona kidogo unatoka kwenye mstari anahamaki sana, kama ile mistari ambayo yeye hajataka uwe. Hakuchagulii labda maisha gani uishi, ila anapenda uishi katika mazingira ya kidini zaidi. Usimwone vile, lakini ni mama mmoja ambaye wanawe anapenda waishi kidini zaidi. Yani mambo ya hanasa hataki kabisa. Anakasirika sana akikuona mtu anasa anasa ambao hujielewi. Kwa ni mama mmoja kama mama wengine ambao wanawapendelea mazuri watoto wao, wasikwepe kwepe na kufanya mambo ya kama ya kufuata kunini, tuseme tuzungumzie lugha nyepesi, mkumbo ya maji, mambo ya mitaani nini, kama vijana vile nini, hapendi kabisa.
Pata mkumbo Na ni kitu gani ambacho Suma unakikumbuka ambacho bi mkubwa alikukataa? Yani mara nyingi huwa actually anawakataza sana nyinyi ambavyo labda msifanye, au wewe kitu gani ambacho unakikumbuka kwa Bi Khadija ambacho alichowahi kukukataza mpaka leo yani kimekukaa kwenye akili yako?
Anasema tusidharau watu, mtu yoyote usimdharau, kwa sababu mbeleni humjui nani atakayekusaidia. Yaani mimi namheshimu mtu yoyote, maskini, tajiri, yani hali yoyote, naamini ananijua mimi hapa Zanzibar, anajua kwamba mimi najimix popote popote. Maana kuna watu wengine angekuwa na wenyewe hadhi kama hii nilionayo mimi, familia yake, watu kama watu kopo nyumbani, angekuwa kidogo mafuta nini, lakini mie popote nipo na watu wananijua, na wengine wananijua hata wa comment kwenye comment hapo watasema kweli mshikaji. Mimi najimix popote, unaweza kunikuta popote nipo, na niko katika hali ya kawaida, sijifanyi mimi tena nimefika pale ndo top, hapana, niko katika hali ya kawaida. Kwa hiyo mama anachukia sana kudharau watu, anataka uheshimu kila mtu, alimradi ni kuitwa mtu basi umheshimu. Kifupi, hata kama una formula yako ya maisha, lakini usisahau yale ule mfumo wa dini kwanza, haswa kuswali na kumwabudu, yani kiufupi ndio kumwabudu Mungu hivyo, kuheshimu watu, kuishi na watu vizuri. Kama wewe ni mwimbaji, basi kama ni fansi wako ni wateja wako.
Yaani anakuambia kila siku, wewe si unaimba, wewe si unafanya kazi serikalini, basi wale watu wanakuja nataka huduma ya kijamii pale katika ofisi yako, wale ndio mabosi zako, sio wewe ndio bosi. Yaani kiufupi ni mtu mmoja ambaye anasihi wanawe vitu vimoja vizuri sana vya jamii tupokee, sio jamii tukatae. Ni hivyo.
Yeah, sure. Sawa, so Suma bana, mi nataka uniambie kuhusiana na mdogo wako ambaye ni Zuhura. Wakati anaanza kuimba, wewe uligundua kwamba ana talent?
Yeah, nigundua kwa sababu mimi nilikuwa na kistudio pale kwangu nini, nilikuwa namuimbisha imbisha. Anaimba vizuri.
Okay.
Anakuja bana nini songi namtilia, nishawahi kufanya naye kazi kimoja hivi. Ndio unajua ndo zamani, ningekuwepo ningemrushia mwenyewe angecheka sana. Lakini aliimba vizuri sana.
Unakumbuka ambacho alichoimba?
Yeah, aliimba vizuri sana.
Au ukuti ukuti?
Aliimba vizuri sana mpaka mwenyewe nika surprise.
Okay.
Hata yupo yule mtoto wa Marehemu Omari pia naye wa kike yule mtoto wa kaka yetu yule. Na yeye nishawahi kumuimbisha naye mpaka ile yule ninayo mpaka leo nyimbo yake. Anaimba vizuri sana. Nikajua huyu kama baadaye ataweza kuja kuwa mwimbaji, lakini sikutegemea kama anakuja kuwa mwimbaji. Sababu alikuwa na mtu mmoja msomi msomi sana anasoma. Mkoa nikamu appreciate atakuwa ni mfanyakazi labda serikalini au taasisi binafsi tena nafasi za juu huko. Sababu alikuwa ni msomi msomi sana. Jua katika nyumbani yeye ndo alopiga kitabu sana. Yeah.
So umesema kwamba yeye ni mtu ambaye kama amebagua sana kwenye kusoma, labda umewahi kumsikia siku labda wewe umewahi kumsikia kwamba amewahi kutamani hilo tena, kwamba kuendelea kusoma au ndoto zake nyingine pia kuja kuajiriwa serikalini au vipi, namna kitu hicho umewahi kusikia labda kutoka kwake?
Sijasikia kwa sababu si mtu ambaye sasa hivi naishi naye kwa siku nyingi. Wanawasi watu ambao tunaweza tukafika hata wiki katika kukutana kwetu. Sasa tukaenda Dar es Salaam mimi nikamuona mara moja, mara mbili, nikatoka kaingia. Kwa hiyo si watu ambao kukaa nikajua ana kitu gani baadaye ana nini. Lakini tunawasiliana, nashukuru sasa hivi kaka shikamoo, na kitu changu anichukulie somewhere, mpelekee mtu huyu, nichukua namba hii. Tunashukuru vizuri, watoto wangu wananisomeshea alhamdulillah. Ni kubwa hilo sana kuliko sio lazima mtu akupe mamilioni. Unajua ukikamatia watoto wako afu akawasomesha skuli ambazo wewe hujawahi kufikiria watoto wa wanangu wakasoma, jambo kubwa sana sana, kwa sababu mimi nimepumzika sasa hivi, yeye ananisomeshea watoto wangu, watoto kaka yake ni mashangazi zake wenyewe, shangazi wanaona.
Nakushukuru sana.
Namshukuru kwa hilo. Kwa vizuri.
Suma, kati ya kitu ambacho huwa nakutana nacho sana napokuona wewe labda barabarani umesimama au unatembea au unakwenda kununua bidhaa ni yale matani sana ya watu kutania sana na Zuchu kwamba shemeji yako Diamond bwana, shemeji yako. Tangu kipindi kile haijakuwa sana rasmi ni hii, yani kumuona sana Zuchu na Diamond wakiwa wanaonekana pamoja na nini, lakini ilikuwa ni matani ambao kama wewe bana sawa, kwani kuna shida gani? Kwani kuna shida gani? Actually unawezaje kuhandle watu ambao wamekuwa wana kuzungumza kwa engo tofauti tofauti, alafu wewe ukiwa unatoka kwenye familia ya Bi Khadija, lakini the same pia ukiwa kama ni kakake na Zuchu, unawezaje kuhandle comments kama hizo ambazo umekuwa unakutana nazo?
Unajua Zanzibar, tuanze kuizungumzia Zanzibar. Zanzibar ni kisiwa. Kisiwa maana yake ni watu wa pwani. Watu wa pwani kwa matani, yani hiyo sasa wana nguo na binadamu, huwezi kutoka nje bila kuvaa nguo. Kwa hiyo ni matani, ni sawa sana maisha katika watu wa pwani. Na mimi ni mtani wa watu wengi. Ukija kwenye Simba na Yanga au mimi Mayele. Watu wengine tena hao kina Morrison na nani hao. Sasa unakuta wale matani Simba na Yanga. Afu unakuta sometimes watu ukisha kuwashinda comment wanakugeuzia sasa. Nini bana wewe Rayvanny shemegi yako kipindi cha zamani hiyo. Mara akaja Mbosso, mara akaja Lava Lava, sasa hivi Diamond. Sasa alikuwa na mind zamani, na mind. Lakini sasa nikachana na mind nini? Kimind hawa ndo wanazidisha. Basi sasa unakuta mtu anakuita, shemegi yake Diamond. Unamuitikia, inakuwaje mwanangu poa, unarudi kabisa na chombo. Fresh, fresh. Kumbe huyu ya mind. Lakini sasa kiufupi ni matani ambayo kama unayachukulia kiundani unaweza kutaka kumpiga mtu, lakini sasa yani ni kufanya hivyo. Unakubali, tunaitikia kwa sababu ndo una ndugu. Ndugu wa kike, ukiwa na ndugu ukubali kuona shemegi tu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni matani mengi tu, lakini kuhusu wao uhusiano wao sina taarifa yoyote ya uhusiano wao. Sijapata taarifa yoyote ya uhusiano wao. Kwa sababu wao wenyewe hawajaukiri. Nataniwa sana na mimi mwenyewe naona kwa vyombo vya habari, lakini wao wenyewe hawajaukiri kwamba bana sisi ni lakini kwa hiyo siwezi kusema chochote kwa hapo.
Wao wenyewe hawajaukiri, kwa hiyo mimi siwezi kuongea kitu.
Tumesikia za chini chini bana kwamba Diamond amekuja Zanzibar kimya kimya na kuja kufuata zile process za kutaka kuoa na nini vitu vingine kama hivyo. Hizi zimekaaje?
Si za ukweli. Sina taarifa yoyote. Mimi ndo kaka, naweza kusema kama kaka baba, kwa sababu sisi nyumbani ndo tunaishi kama sisi, mimi ndo kaka yao mkubwa sasa hivi. Marehemu kaka yetu kishafariki. Mimi sitegemei familia yangu kama inaweza kaninyima habari kama hizo za kusema ndugu yetu ameposwa, mimi sijui, au ndugu yetu kafatwa na mtu fulani akaninyima habari kama hizo. Sidhani. Bado nashukuru tunaheshimiana sana na tunafuata kila kitu chetu kama kaka, brother, nini na ndugu, sisters. Lakini ndo ninyimwe habari kubwa kama hiyo sidhani. Lakini hakuna kitu kama hicho, kwa sababu Zanzibar niko mimi peke yangu hapa, wao wako bara wote. Kwa lazima wakija Zanzibar mimi nihusishwe kwa kitu chochote, lazima nihusishwe, kwa sababu mimi hapa, wakija hapa ndo wanakuja kwangu. Kwa lazima nitajua tu. Kitu kama hicho hakuna, hicho ni romance tu labda hizo.
Zuchu anatajwa kati ya msanii ambaye hana mapepe, yani hana scandal za kwamba alikuwa na mahusiano haya, alikuwa na mahusiano yepi. Unajua yani anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye polite, yani yuko cool sana. As brother, wewe unazungumziaje hili na unauonaje msimamo wake kutokea alipoanza mziki mpaka sasa hivi?
Tunarudi kule, unakumbuka kule kwenye mama na tunasihi malezi bora, kutokumdharau mtu, kujiheshimu katika kazi yako. Ya nadhani jibu hili litajijibu wenyewe, kwa sababu mama yeye anatufunza kwanza. Toka ukianza kustart kile kitu ambacho unakipenda, anaanza kukupa rules za hiyo kazi yako unafanya. Heshimu kazi yako, heshimu mteja wako, no scandals zitakushusha, usizione zitakupandisha, kwa sababu watu wengi wanaamini scandals na kupandisha, lakini scandals na kushusha, unawagawa washabiki. Kuna washabiki wengine hawapendi mtu ambaye anajitapatapa. Kuna mashabiki wengine wanapenda zile, lakini wengi wao ni wanapenda mshabiki ambaye anajielewa, ambaye kila siku akiamka wanakuta kitu kizuri kwake. Sio kukuta leo sijui kajiweka skendo ya sijui kakutwa uchi na mtu fulani au sijui wapi guest hivi, watu unawagawa washabiki wale. Kuna wengine watu wangapi wamepoteza mashabiki wao? Wamewapoteza mashabiki wengi kwa sababu ya zile skendo zao. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye kiufupi amelelewa vizuri, na haswa ni mtoto wa kike peke yake, kwa hiyo alikuwa anasimamiwa sana. Ushafahamu, hata mimi mwenyewe nijaribu kumwambia, kuna siku mwambie ndugu yangu, soma, pate kazi yako, utaolewa na mwanamume unayetaka mwenyewe, au utakuwa na uhuru unaotaka mwenyewe, ila usivunje tu maadili ya Mungu ukafanya vitu vya ajabu. Lakini soma ndugu yangu, sisi hatujasoma sana nyumbani. Sisemi hatujasoma, tumesoma, lakini yeye kalitupita zaidi. Yeye kafika mbali sana. Kwa hiyo soma ndugu yetu, wewe ndio umepewa kipaumbele kwa sababu ni mwanamke. Sisi wanaume tutafanya kazi yoyote. Na nashukuru sisi wanaume wawili tuliobaki ma genius. Yule ndugu yangu ana issue zake, anabuni mama maisha zake, mimi mwenyewe na maisha zangu na manini, ufundi wa simu natengeneza nini. Alimradi alhamdulillah tunakula kwa nguvu zetu. Hatutegemeani ile kukaliana tena koni huyu kamdandia huyu. Au ukipewa msaada na ndugu yako ukatai, akakuletea pesa, bro, bana hii poa, sikatai. Lakini kila mtu anajiweza kiupande wake na anafanya mambo yake. Alhamdulillah, nashukuru.
Suma bana, kati ya kitu ambacho kilikuja kustoa watu sana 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 kipindi kile, wakati watu wanasema Zuhura bana atavishwa pete bana, atavishwa pete, ilikuwa ni kitu ambacho kilistua sana. Wewe ulistuka
Sikushtuka.
kwa nini?
Sababu nilikuwa najua sasa hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye huamini kama Diamond anaweza kumvisha pete Zuchu au?
Diamond ni mwanamume. Diamond mwanamume na chochote inaweza kutokea. Lakini mimi najua biashara ya muziki shapita huko. Jinsi ya kutengeneza romance au nini nini unaweza kuzungumza scandal.
Sema mbona ile kama haijakaa kiskendo yani Suma, unajua imekaa kama kirasmi au umefanya kimya kimya?
Sasa hiyo pete kavishwa au?
Sasa pete hatukuiona.
Ndio ujue hamna kitu kama hicho.
Inawezekana ilikuwa kimya kimya.
Sasa mimi nilikaa na wife wangu tukaizama ile show.
Unajua ilikuwa serious.
Wife wangu ilivyofika kama saa 6:30 hivi, saa 7 kasoro, kama mimi naweza kulala. Kaa unipe support tuone.
Yeye alikuwa yes, yeah.
Yeye anaamini hilo kwamba kuna kitu kitatokezea.
Okay. Alikuwa na wifi yake, kuna kitu kitatokea.
Yeah, kuna kitu kitatokezea. Mimi nikamwambia naenda kulala, hakuna kitu kama hicho. I told you, nakwambia, mimi ndo nakwambia. Manake nikamwambia basi sawa. Ulale hapo hapo, Yesu nipe company. Nikamwambia mimi naenda zangu kulala ndani. Wewe kaa hapo kumbini.
Kaingia ndani kitu 9 na ona hamna chochote, show yenyewe naona ishaisha. Mimi nikageuka nikampa mgongo hivi, nikaendelea kulala. Nikamwambia mimi hamna kitu kama hicho. Lakini Diamond ni mwanamume na kama wana mahusiano yao binafsi yuko wenyewe bado wanafanya siri, Allahu yaalam. Lakini nimemwambia mimi tafuta kazi yako, kisha kupata mshahara wako mzuri, mwanamume yoyote msukuma rekwama, yani muhimu afate tu zile mila zetu zile tunazozihitaji, sababu unajua tena sisi Waislamu kwa lazima usimwozeshe mtu tu ambaye alimradi tu kwa ndo japo kama ni kama mfano asisemi Diamond ya mtu yoyote anaweza akaja, sababu watu wengi ndio wanamshikilizia Diamond, lakini sina taarifa ya relation na Diamond. Sina taarifa hiyo.
Sema watu wanasema kwamba okay, hatuna hakika, lakini wengi wao wanasema kwamba kama Diamond basi yani wanasema kwamba Diamond amefika kwa Zuchu. Unajua watu wengi wanasema hiyo kitu kama utakuwa unafuatilia, wanasema kama yani Diamond amefika kwa Zuchu. Yani inaonekana kama kisu kimegonga mfupa yani.
Hayo ni maneno tu waandishi wa habari, kwa sababu hata kuna siku nishawahi kupita kwenye gazeti hadi Jacopa apigwa talaka.
No, ukastuka.
Sasa nikashtuka, mama yangu mimi mume hana, mumewe amefariki. Kapigwa talaka na nani?
No.
Nikatoa shilingi 500 sijui ngapi ile, nikanunua lile gazeti. Nikalitia kwenye chombo changu, kufika home nakaa nafunua, hadi Jacopa andaa mashairi ya nyimbo mpya, anapigwa talaka. Mada kwenye kichwa na kitu kilikuwa ndani ni different. So kwa waandishi wa habari anazungumza lolote ili mradi kupamba pale page yake ili wewe ufungue apate viewers. Mimi naamini hivyo ni kiki tu. Mazali wao wenyewe hawajakiri mahusiano yao. Mimi siamini hilo. Au mimi sijamuona mtu nyumbani kuja kunifuata au kuja kuambiwa bana 1 2 3. Siwezi kuamini chochote kuanzia hapo. Inaweza kushangaa leo akaletwa mtu mwingine different na watu wanaomzania.
We harusi yako ilifanyika wapi?
Mimi harusi zangu zote zimefanyika hapa Zanzibar. Nishaoa wake wawili yani.
Sehemu gani? Mashallah.
So sina wake wawili kusema ndo nao. Yaani niliwahi kuoa mwanzo nikaacha, nimeoa mke mwingine.
Na harusi yako ilifanyika wapi? Pale pale nyumbani kwenu kwa zamani au ni wapi?
Ile ya mwanzo ilifanyika nyumbani kwa zamani. Mimi ni upande wa babangu na upande wa babangu ndo zinaondokea huko, lakini ndo kukaa naishi pale home pa zamani, ila sasa hivi nimejenga huko mambo sasa, niko mambo sasa sasa hivi.
Mfano Zuchu akitaka kuolewa, tuachane na Diamond au na nani, anaweza harusi yake ikafanyika sehemu gani? Yani labda ikafanyika pale nyumbani kwenu kwa zamani au ni wapi? Sababu sometimes kunakuwa kuna zile mila kama familia, unajua kuna ile kwamba kitu fulani lazima kifanyike hapa.
Sasa mbona umeshika hiyo Diamond, mbona umeishikilia?
Ndio maana Diamond nikamtoa nikasema hata kama tumtoe Diamond kwamba hata mwa, lakini
Tunazungumzia kwamba Zuchu mfano anataka kuolewa.
kuolewa mfano
Harusi ya Tabara inaweza kufanyika sababu kule pia tuna jamaa zetu sisi. Sisi bara nyumbani pia.
kuna ile sehemu ya familia ile
Nyumbani pia bara. Sio kama anasema labda sio Wazanzibari wana ardhi pa, hapana. Sio nyumbani pia bara. Mamangu mimi ni Mzaramu wa Chang'ombe Mfuru. Zanzibar kaja kwa sababu kazaliwa na mama yake tu. Mama yake ndo Mdonge kwao Donge. Kwa mamangu hapa Zanzibar kwao kwa sababu ya mama yake. Mama ni kwao ni Donge Mfuru, lakini baba yake ni Donge, mama yake ni Donge Kitaruni. Shafahamu, baba yake ni mtu wa Chang'ombe Mfuru. Watu wanapojua Chang'ombe Mfuru ni Mzaramu kabisa.
ile Zuchu ametaja kule Paje kule. Paje ni kwa nani au ni huyo mashairi?
Ni mashairi tu kwa sababu kama unakumbuka anasema bububu tumepitiliza tuko kwa bibi Paje. Bububu na Paje wapi na wapi? Bububu huku Paje huku. Sasa bububu ukipitiliza maana unaenda wapi?
Okay.
Mahonda.
Mahonda huko
Sasa Paje kuna Nungwi. Paje yani kiufupi kaskazini.
kaskazini huko.
Sasa Paje ni kusini. Kwa ni vitu ambavyo mtu ambaye anatafuta njia za kupenya, kutafuta vina, ni kitu kama hicho. Hiyo ni imo kwenye mashairi. Kwa sababu hata katika mashairi ukiandika kitu mashairi hivi unasi hapa nataka lazima nimalize na ya hapa.
Bana, so ilikuwa ni big time kukaa kwenye exclusive interview pamoja na kakake na Zuchu anaitwa Suma Kopa. Hopefully utakuwa umefahamu mengi ambayo labda ulikuwa uyafahamu. Obviously mimi naripoti kutoka Zanzibar na hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, and this is how we do it, yo.